Hello.
Shukrani ni master key ya uwepo wa Mungu.
Thanksgiving is the master key of the presence of God.
Amen.
Sasa kabla ya kusifu, watu wengi wanafikiri kusifu ndio master key.
Before you praise, a lot of people, they think praising is the master key.
Kusifu kunazaliwa na shukrani.
Praising is birth with thanksgiving.
Yaani kusifu halisi,
Praise, the real praise, the real praise from inside.
ile sifa ya kutoka ndani, tumbo linalozaa sifa,
The stomach that birth praise, the pregnancy of praise is thanksgiving.
mimba ya sifa ni shukrani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wakati mwingine ni ngumu tu kufika hata kusema Bwana, wewe ni Mungu, uliumba hiki.
Sometimes it's hard to say, Lord, you are God. You created this.
Maneno hayo yanazaliwa na shukrani.
Those words, they are birthed by
Amen.
Sema amen.
thanksgiving. Say amen.
Sema shukrani.
Say thanksgiving.
Sema tena.
Thanksgiving.
Unapoanza kushukuru kwamba ulituvusha bahari ya Shamu, asante, ulitupa hili, ulituokoa na mkono wa Farao,
When you start to thank God that you made us cross over the Red Sea. Thank you, gave us that.
Yes.
You protected us from the Pharaoh hand.
ulituokoa na mkono wa huyu.
You protected from this hand.
Ndani ya shukrani huwezi ukaendelea bila sifa kuzaliwa.
In that thanksgiving, you cannot continue without birthing praise.
Na sifa ndio kiti cha Mungu.
And praise is the chair of God.
Amen.
Sikiliza, shukrani ni master key
Listen. Thanksgiving is the master key of entering the presence of God.
ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Sifa ni mahali Mungu anapoketi.
Praise is the place where God is sitting.
Ndio maana anasema ingieni malangoni mwake
That's why he say, enter in his gates
kwa kushukuru
Yes.
but with thanksgiving,
na miguuni pake,
Yes.
and in his
nyuani mwake, kwenye uwepo
Yes.
courts,
wake
Yes.
in his presence,
ingieni kwa sifa.
Amen.
enter with praise.
Right now is our time to